Ladies and gentlemen, the clip that I've just played for you ni kitu ambacho kimefanyika sehemu ya Machakos leo, alright? Watu wengi sana wametaka kujua ni kitu gani kimekuwa kikiendelea kule Machakos. Watu wengi wamepitia clip tofauti tofauti kwenye mitandao, especially Facebook na YouTube na hata Instagram. It depends ni sehemu gani ama ni platform gani wewe unapenda sana kutumia. Hii ni kitu ambayo haijaanza leo. Right, and that is what I want us to talk about. Kitu ambacho kimefanyika leo kule Machakos sio kitu ambacho kimeanza leo. Umemwona huyo MCA ambaye amezuiliwa kuingia kule County Assembly na wale mapolisi ambao vile vile wamesimama hapo wamefunga gate wasiingie. Watu wengi wamejiuliza maswali, na most of the time mimi niko na mashabiki ambao wanafuatilia channel hii kwa issue kubwa za politics, vitu ambavyo vinafanyika kila siku. Kwa hiyo kuna watu ambao wameniuliza ni kitu gani Madini ilikuwa inaendelea Machakos, na mimi sikuwa nataka niharakishe kwa kufanya analysis hii, kwa sababu nilikuwa nataka at the end of the day nikikuja kufanya analysis hii nikuje na kitu ambacho kilifanyika. Alright, ladies and gentlemen, I want to take you back a little bit before tuzungumzie kitu ambacho kimefanyika leo, lakini kabla tufike hapo, naomba unipe support yako kubwa kwa kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia kama tayari umesubscribe kwenye channel hii, naomba ulike video hii ndio pia tuweze kufikia watu wengi ambao wana support na wanapenda Kenyan politics na wanapenda habari kama hizi. So each and every time kukiwa na update, unakuwa mtu wa kwanza kukipata. Now ladies and gentlemen, I hope you're doing fine from wherever you are. Thank you and welcome back to our YouTube channel. Ladies and gentlemen, 2 weeks ago kuna hafla ambayo ilikuwa inafanyika kule Machakos, I think ni Kitui East kama sijakosea. Na wakati hichi hafla kilikuwa kimefanyika ni mazishi ambayo ilikuwa inaendelea. Kuna mmoja wa wabunge, nafikiria ni MP wa Kitui East kama sijakosea, Nimrod Mbai, ambaye alikuwa ametembea kule na vijana, na kwenye harakati ya kutembea kule na vijana kilitokea vurugu, na vurugu ilitokea kipindi ambapo kuna mdada ambaye pia ni MCA ambaye alikuwa anazungumza, na kwa kuzungumza kwake alitaja support yake kubwa ambayo alikuwa anapanga kumpatia Kalonzo Musyoka come 2027, kwa sababu anasema kwamba Kalonzo ni mtu ambaye amesupport watu wengi kwenye serikali ya nchini Kenya, lakini sasa hivi inafika wakati ambapo anafaa kusapotiwa. Wakati alimention na akasema pia akataja jina la Ruto, kuna vijana ambao walijitokeza pale wakamvuruga na wakamtandika kweli kweli mbele ya watu hadharani. We talked about that na tukakashifu hicho kitendo kusema kwamba watu wapende wa mama zetu, right? Now baadaye yule mbunge ambaye anaitwa Nimrod Mbai alichukua kipaza sauti akazungumza na akasema vizuri kwamba Machakos hawezi ruhusu mtu kumharibia William Ruto jina ama kuongea maongezi mabaya kuhusu William Ruto, right? Ladies and gentlemen, now this is what is going on in Machakos right now, and I want you to understand this and understand it clearly. Now, ladies and gentlemen, sasa hivi kuna baadhi ya viongozi ambao hawako in good terms, hawajakuwa in good terms na Rigathi Gachagua. Kwa sababu gani? Kipindi Rigathi Gachagua alikuwa impeached, mnakumbuka vizuri sana mtu ambaye alipeleka ile motion pale ni Mutuse, na Mutuse ni mtu ambaye anatoka sehemu ya Ukambani, right? Nataka tuelewane vizuri. Kwa hiyo kuna beef ama kuna ugomvi ambao ulijengwa na watu ambao wana support Mutuse, lakini sasa hivi wale watu ambao wapo na Mutuse ambaye yupo kwenye serikali ya William Ruto, sijui kama tunaelewana vizuri, wale watu wameongeza chuki kwa Kalonzo Musyoka kwa sababu Kalonzo Musyoka ameungana na Rigathi Gachagua. Alright? Kwa hiyo sasa hivi anytime kuna kitu chochote ambacho kinafanyika kule Machakos ukamtaja Kalonzo Musyoka, kuna baadhi ya watu ambao kwa idadi kubwa, kuna watu ambao wanampenda Kalonzo kule na wanamsupport kiukweli. Sijaribu kusema kwamba watu hawamtaki Kalonzo kule Machakos, hapana. Ni just a few individuals ambao wako na ugomvi na Rigathi Gachagua, lakini at the same time wakimwona mtu kama Kalonzo Musyoka ana support Rigathi Gachagua, wanaongeza chuki zaidi. Alright? So ladies and gentlemen, saizi kitu inaendelea Machakos ni kwamba kama wewe ni mtu ambaye hausupport UDA, sio kila sehemu, lakini baadhi ya places ambazo inajulikana kwamba hii place kama hii, hiyo ni niseme kama ni bedroom ya watu wa UDA, niseme ni ngome kwa mfano, niseme ni ngome ya watu ambao wanamsupport William Ruto. Kwa hiyo ikitokea kwamba wewe Ni moja kati ya wale watu ambao hawamsupport William Ruto ama UDA, kidogo haupati nafasi nyingi. Kama leo wale ambao walikuwa wamefukuzwa ni baadhi ya ma MCA ambao walikatazwa kuingia kule ndani, alright? Na walikuwa wana complain na wanazungumza, wanasema kwamba walivotiwa na wananchi na wanafaa kuwafanyia wananchi kazi, of which that is very right. But now ladies and gentlemen, nataka umwangalie kwa makini na watch video hii, kitu ambacho kimefanyika leo, na uangalie huyu MCA akibishana akisema kwamba ajui ni kwa nini anakatazwa kuingia kule ndani. After hapo I'm coming back na nikupatia habari zaidi ya kitu ambacho kimeendelea leo Machakos.
Stop blocking.
Sasa ni nini mnafanyia yule mwingine?
Mbona mnaumiza members? Ona, angalia mpaka wanararuliwa nguo. What is this? What is this?
Ah, hii sasa hii haitakubalika sasa.
Sasa hatukabalika kama mnataka kutuua mtatuua hata sisi.
Eh.
Hii ni bunge wananchi ndio wametutuma.
Also, now you have started.
Now we have started.
Eh.
Hapana, hii nani hawezi fukuzwa?
Si alikuwa amekaa ndani vizuri kwa amani. Eh?
This is an elected member.
Hapana.
Why would
This is an elected member.
Kwa nini mtu anafanyiwa hivi?
Hapana, sasa tena na sisi mturuhusu tuingie. Kama ni vita, ametoka kwa vizuri.
do you think ametoka kwa vizuri?
Hapana. Hapana, we refuse. We refuse. We refuse.
Nimevunjika mguu.
We refuse.
Ameumia.
Ameumia.
You are also human. Sasa unasukuma mheshimiwa na ameumia. You can focus on you.
You are making bunge as war zone. Mnafanya bunge ikuwe war zone. Bado anaulizwa nini? A whole member amelekuwa elected.
What is it?
Sasa tumekaa hapa vizuri na nyinyi.
Wa, angalia.
Ah, look. Look at this.
Look.
Unye kiatu jini kujua the quick nini?
Wamemvunja hapa tu. Ndio huyu.
Anavunja mguu tu na askari wako hapa wana nini?
Nataka kiatu kunikalia juu.
Mheshimiwa, what has happened?
Eh?
What has happened inside?
Mimi nimekuwa tu bunge ndani. Nimekuja nikaingia asubuhi. Sasa nikiwa hapo ndani nimekuja nimechukuliwa na Sergeant at Arms. Wakiongozwa na Kiptum. Sasa wananibeba juu juu, wananipiga. Wakakuja nikaresist, wakanibeba juu juu, wananipiga, wakaninunulia maguo zote, wakakuja kwa gate, wakanifinya na mguu hapa, wakanifinya mguu ikavunjika hapa chini. I was just peaceful coming to the assembly to transact my normal duty as a member of county assembly.
So what are they claiming? What are they claiming?
You know, the sergeant at arms are claiming that I'm not supposed to be at the Bunge. So I'm telling them I'm a member of the county assembly. So where am I supposed to be? Yeah, they're telling me I'm supposed to be out. They have been instructed by the speaker that I should not get in the assembly.
Any document to show that you are not in support to be
No document at all. I was not served with any document.
No document. No document.
There was no any communication. Yesterday, there was nothing.
There is no recording of the Hansard.
There was nothing.
So you record this as an intimidation by the county
This is
Of course, this
speaker.
intimidation.
is of the order.
Yeah, this is assault. You know, I've been assaulted by Sergeant at Arms, throwing me out of an assembly where I was sent by my people to come and represent them. This is unacceptable. But I want to assure them that we are going to sit in this assembly, we are going to discuss business of this assembly because we have been elected to do so. Yeah, and the speaker should not hold people of Machakos and ransom. You know, that is a break of the constitution. Article 1 states clearly that members of the public are represented in this assembly by their representatives, who are MCAs, whereby I'm a member of County Assembly. I should not be prevented from accessing the assembly.
Because I've been elected to come and represent my
Now, ladies and gentlemen, there is something that I don't understand. Sijui kwa nini ma MCA wa Machakos wanakuwa belittled this way. Yaani najaribu kuangalia hivi vitu kwa makini, naona ni kama ma MCA sasa hivi ambao wako kule Machakos ni watu tu ambao wanadharauliwa tu. Alright, wanachukuliwa tu kama watu tu wa kawaida, especially na vile nimesema na naomba nirudie, especially kama wewe sio mtu ambaye una support William Ruto. Alright? Kwa sababu maana gani inafanya wamzuie huyu MCA kutoingia kwenye county assembly? Kwenye county assembly nafikiria ni sehemu ambayo ma MCA wanaruhusa kuingia, kutoa maoni yao na kujadili vile watafanyia wananchi wao kazi. Alright? Ladies and gentlemen, I don't understand. And there is something nataka tutofautiane kidogo na watu wengi. Naomba tutofautiane kidogo na watu wengi. Alright. Najua police brutality imekuwa inafanyika sehemu nyingi, na kiukweli hii tabia ya mapolisi kupigana na watu, kuharibu vitu vya watu, kufanya nini, it's okay. Hiyo ni sawa, hiyo ni kitu ambacho kinafanyika, lakini kuna sehemu zingine ambazo hatuwezi kuwashtumu mapolisi ama kuwachukulia makosa. Kama kwa mfano siku ya leo, wale mapolisi ni watu ambao wamelipwa na watu ambao wana say. Right? Kama wale watu ambao wana nguvu, power sehemu fulani, wewe ukaenda ukalipwa ukaambiwa kwamba mtu fulani msimruhusu aingie hapa. Huo si ugomvi kati ya raia ama kati ya huyu kiongozi na polisi. Huu ni ugomvi ambao unajengwa na yule mtu. Kwa mfano, hawa ni watu wa Machakos wanapigana kivyao. Unakuta kwamba kiongozi wa Machakos anampiga kiongozi wa Machakos vita, and then wana involve polisi. Polisi kipindi amekuwa involved, yeye analipwa, yuko kazi, ataambiwa kwamba shika pesa fulani, wewe zuia geti, mtu fulani asiingie, watu wakianza kuleta vurugu hapa, tumia the canisters kwa separate, kuwatawanya watu, vitu kama hivyo. Polisi yeye amelipwa na mtu ambaye labda rank yake iko juu, atamsikiza kwa sababu pengine asipofanya atafutwa kazi naye pia. Kwa hiyo yeye atachukua hela, ataenda, atasimama pale, atazuia yule mtu ambaye ameambiwa kwamba huyu tunataka umzuie ama umtoe hapa. That is what they will do. Mwisho wa siku wewe unaenda pale, haujui kitu ambacho kinafanyika, unaleta vita, vurugu inakuwa pale nyingi. Ndio hivyo vitu vimefanyika, watu wameumia. Kama huyo MCA mmemwona, ni chungu sana, miguu yake ni kama amepata fractures kwa miguu. Alright, sababu ya kustruggle, kwa sababu umeangalia kipindi anajaribu kuingia kwa ile gate pale, wakafunga gate na ni kama imemkata. Ladies and gentlemen, kumekuwa na vurugu mkubwa sana Machakos, of which I don't know kama ulipata nafasi kuiangalia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea siku ya leo, lakini kama hukupata hiyo nafasi ya kuona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, naomba uchukue muda wako kuangalia video hii, mapolisi wakijaribu kutawanya vijana ambao walileta vurugu na kujiuliza ni kwa sababu gani mnazuia viongozi wetu kuingia sehemu yao ya kufanya kazi. We elected them, na hiyo ni kazi yao ambao wanafaa kufanya. Angalia video hii, kitu ambacho kimefanyika Machakos leo, then we come back on the comment section.
Nilipata. Ha? Zi.
NP.
Ni zoom hao. Acha akuja ajiongele.
Hapa ni wachache.
I have a message for the media. In outside the camera. Msiniweke hiyo ya news. I'm also authorized to speak to the media. I'm passing some good news for you people.
Sawa sawa, sio.
Tunataka msikize media. Nimetumwa nitaka kujua nyinyi mnataka kwa wapi. Si sawa? I'm allowing some of you. Ni sawa? I've been given the names. So, the name. Kidogo, listen, let me finish. Allow me to finish, please. Allow me to finish, please. Allow me to finish.
Mi naitwa Felix Ngui. Mi ni MCA wa Katangi Ward. Sasa mimi nimekuja, nimeingia mbunge asubuhi kama kawaida around saa 3. Kuingia mbunge nikaingia ndani, alafu nikarudi hapa kwa parking, kukakaa kidogo, nikaona Sergeant at Arms anaitwa Kiptum amekuja akaniambia amepewa orders na speaker, sifai kuwa kwa mbunge siku ya leo. Nikamuuliza kuna any communication ilifanywa nisikuwe kwa mbunge, akaniambia yeye ako na orders na sifai kuwa kwa mbunge. Akaniambia nikatoke, nikamwambia mimi sitatoka because I came here to represent my people. Sasa ndio akaita Sergeant at Arms wengine watano, wakanichapa, wakanibeba juu juu, wakinitoa nje. Wakakuja wakanifinya mguu hapa, wakaniumiza mguu kwa geti, wakinitoa na wakararua nguo zangu zote kabisa. So mimi nasema hakuna communication ilifanywa ya kuwa sisi tusikue mbunge siku ya leo. What is happening?
My name is Nicholas Nzioka, Leader of Majority, Machakos County Assembly. Today we are shocked that we were exercising our constitutional mandate of attending the proceedings or plenary of the House. Unfortunately, we have found security personnel who have indicated to us that there is an order from the Speaker of the Assembly To the effect that 9 members of the county assemblies have been barred for 8 weeks or 8 sittings from attending the plenary. She has unilaterally decided to send us away, but what we are saying is the people who send us here, they did send us here to be their representative, and we are going to ensure that we follow the law in exercising the mandate that the people gave us. So we are asking her to stop these dictatorial tendencies and allow all the MCAs who are sent, who are elected, and those nominated to attend plenary session. We are going also to pursue everything illegal that she has done in the courts. We'll be asking the courts to look at the matters because we know she has not followed our standing orders and the Constitution of Kenya.
Now, ladies and gentlemen, do you know the reason as to why nimesema we come back on the comment section? Kwa sababu najua una maoni, najua kuna kitu ambacho ungependa kusema kwenye comment section according to whatever you've watched, according to whatever you've seen, kitu ambacho kinaendelea Machakos. Now, mimi nina swali. Sijui watu wa Machakos, especially wale viongozi ambao William Ruto amewachukua akawaweka kwenye miguu yake, wanamchukia Kalonzo ama wanaona Kalonzo ni kama mtu ambaye atawanyang'anya tonge mdomoni. Pengine wanakaa chini wanaona kwamba huyu Kalonzo ni mtu ambaye atafanya William Ruto asitusupport tena, ama wanaona Kalonzo ni mtu ambaye amesupport watu wengi, lakini mwisho wa siku anaambulia patupu, hakuna kitu cha maana ambaye anapata. Lakini pia ukumbuke juzi Rigathi Gachagua akizungumza kuhusu Farouk Kibet ambaye alienda sehemu ya Machakos na akasema vizuri kwamba angependa ama anataka mtu kama Kalonzo Musyoka aungane na William Ruto ili wamfanye mtu wa maana kwenye nchi hii. I think kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia siasa, hicho ni kitu ambacho kilifanyika wiki jana. Farouk alienda pale, lakini pia Rigathi Gachagua akizungumzia issue hii alisema William Ruto is disrespecting Kalonzo. Kuna need ya kumtumia mtu wa darasa la saba, nafikiri hivyo ndio kitu ambacho alikisema. Kwa hiyo nafikiria ile vita ambayo iko pale kufrustrate wale watu ambao wanasupport labda Kalonzo, na especially kama wale ambao wamefukuzwa leo ni watu ambao walisimama kwenye viti vyao na chama cha Wiper, right? Kama huko unajua hiyo, jua vizuri wale ambao walizuiliwa kuingia pale kwenye county assembly ni wale ambao walipata tikiti na wakashinda kwa kupitia chama cha Wiper. Kwa hiyo chama cha Wiper unajua ni chama cha Kalonzo Musyoka. Kwa hiyo nafikiri hii beef si hata ya hao ma MCA, hao ni samaki mdogo sana. Kuna baadhi ya vitu hawajui, hata ukiwauliza ni kwa sababu gani wamewazuia, kwa sababu gani mnafukuzwa. At the end of the day, ladies and gentlemen, ni watu ambao hawajui ni kitu gani imefanya mpaka wanafukuzwa. They can't even tell. Kwa hiyo ma big fish wanaleta shida kwa wale wadogo ambao wanajua wameshikilia ground. So I think whatever was happening in Machakos today imeletwa na vita ambayo iko kwenye serikali kuu na opposition leaders. Alright, kati ya William Ruto na wakina Rigathi Gachagua, wakina Kalonzo Musyoka, but it is not a good picture. Nchi yetu sasa hivi imekuwa ni kila kitu kikitaka kutendeka tu hivi mapolisi ndo wametajwa. I don't think that is right, lakini pia naomba uchukue nafasi yako kwenye comment section uniambie wewe unafikiria kitu gani kwa kile kitu ambacho kimefanyika leo. Hivi wewe unaonaje? Ni kitu ambacho ni sawa tu ama ni kitu ambacho labda mapolisi ndo wanakosea ama ni hawa viongozi ambao hawataki opposition leaders kama wakina Rigathi Gachagua, kina Kalonzo Musyoka, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ladies and gentlemen, naomba uchukue nafasi hii kwenye comment section niambie kama umewatch kila kitu ambacho kinafanyika, ni kitu gani ambayo umeona na ni idea gani ama ni wewe maoni yako ni yapi kulingana na vitu ambavyo tumezungumzia. Thank you very much for always being a member of Madini Classic Community. I just want to say bye bye. See you on the next episode of the day. Bye.